Nipashe limeandika mwanafunzi wa sekondari aandika barua kutaka ndoa, aolewe.
Naam. Aoe aolewe. Huyu karogwa eh.
Zungu.
Yupo kidato cha ngapi?
Yaani
Mwanafunzi huyu wa sekondari kule Iringa, yeye amemwandikia mwalimu mkuu, anaomba aache shule ili aolewe.
Jamani.
Sasa jana diwani wa Mkimbizi Eliudi Mvela alikuwa ametembelea ile shule.
Yaani ngoja kwanza.
Ehe.
Kama unanichanganya hivi chumvi.
Anasema mwanafunzi huyo alikuwa na tatizo la ukosefu wa sare za shule. Na yeye alijitolea kumnunulia.
Na aliponunuliwa kaandika barua.
Alisema licha ya kununuliwa sasa mahudhurio yake pia hayakuwa yanaridhisha pale shuleni.
La pili.
La pili hilo. Na walipofuatilia kupitia wanafunzi wenzie na kuitwa shule, yeye alisema bwana, kwa kifupi bwana, mi shule naona kama uduanzi tu mwalimu mkuu.
Mnanizeveza tu mwalimu mkuu.
Mimi naona kama mnanichelewesha.
Yaani kama vipi?
Kama
Kama teni waraka huwa.
waraka huu hapa. Mimi akaandika barua ile. Kusudio la kuacha shule ili aende kuolewa.
Yaani imeanza.
We mwali, we mwali, we mwali, we mwali, we mwali, we mwali.
Oh, oh, yeah. Oh, oh, yeah. Penzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha maishani. Vile vile penzi linaweza kukupa huzuni milele moyoni mwako, ukashindwa kuelewana na ndugu, rafiki, hata na wazazi wako.
Kurasa za magazeti.